Wins, Kenya wins.
Na mtazamaji, tukisalia katika suala hilo hilo la huko Ethiopia, sasa tuungane moja kwa moja na mwanahabari wetu Daniel Kariuki ambaye amekita kambi jijini Addis Ababa tangu jana kuhusiana na safari ya Raila Odinga. Je, Daniel Kariuki, kufikia sasa kipi ambacho Mkenya anapaswa kufahamu katika safari yetu? Tunakumbuka kwamba uchaguzi ni kesho.
Naam, asante sana Sam Amani ukiwa studioni na pale Nairobi. Mimi niko hapa kwenye ukumbi wa mikutano wa Umoja wa Mataifa barani Afrika AU, ambapo mikutano kadha wa kadha imekuwa ikiendelea, na hapa kwenye ukumbi huu ndipo ambapo mambo yatakuwa yakifanyika siku ya Jumamosi kwenye uchaguzi wa mwenyekiti wa Tume ya Mataifa barani Afrika AU, ambaye atakuwa akichukua hatamu kutoka kwake Musa Faki. Lakini leo yale ambayo yameweza kutokea ni kwamba tayari Rais William Ruto ambavyo tumekuwa tukimweleza msikilizaji, mtazamaji, ni kwamba alifika siku ya jana na amekuwa na mikutano siku ya leo. Kufikia sasa ameweza kukutana na zaidi ya marais wanne. Nazungumzia kuhusiana na rais wa eneo la Senegali, rais wa Cote d'Ivoire, vile vile rais wa maeneo ya ama waziri mkuu hapa Ethiopia, na pia akaweza kupatana na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa ulimwenguni UN, ambapo wameweza kuzungumzia masuala tofauti tofauti siku ya leo. Basi kwenye mikutano hii ambayo amekuwa akipatana na marais, amekuwa bila shaka tunaarifiwa kuwa vile vile ameweza kusukuma ajenda ya kuchaguliwa kwa mwaniaji wa Kenya ambaye ni Raila Odinga kwenye uchaguzi utakaofanyika siku ya kesho. Tayari Raila Odinga pia ameweza kuwasili hapa katika nchi ya Ethiopia ama hapa Addis Ababa, na hapo awali viongozi kutoka Kenya walikuwa wamefanya kikao naye katika hoteli moja hapa Ethiopia, ambapo wameweza basi kumtakia kila laheri kwenye uchaguzi hapo kesho. Kulikuwa shangwe na nderemo na furaha riboribo walipokuwa wakimtakia kila laheri Odinga kwenye uchaguzi utakaofanyika siku ya Jumamosi. Na baadhi ya viongozi ambao vile vile wameweza kufika hapa ikiwemo kuna magavana, kuna maseneta, kuna vile vile tunazungumzia kuhusiana na wabunge na hata baadhi ya wakuu serikalini ambao wako hapa kuhakikisha kwamba wanafuatilia kwa karibu yanayojiri kuhusiana na mkutano huu wa AU ambao umekuwa leo ikiwa ni siku ya tatu, umekuwa ukiendelea leo ikiwa ni siku ya tatu. Baadhi ya viongozi labda nitaje wawili watatu hivi ni kama vile gavana wa Homa Bay ambaye ni Gladys Wanga, vile vile gavana wa Mombasa Abdul Samad Nasir, na vile vile tuna gavana wa eneo la gavana wa kaunti ya Siaya, nafikiri kaunti ya Siaya ambaye vile vile yuko hapa, na viongozi tofauti tofauti akiwemo wabunge, ambapo nimemwona pia seneta ambaye ni wa Kericho na ndio kiongozi wa walio wengi kwenye seneti Aaron Cheruiyot ambaye vile vile aliweza kufika hapa, na wabunge kwa mfano Caleb Amisi ambaye ni mbunge wa kule Saboti. Basi hivyo ndivyo hali ilivyo hapa Addis Ababa, tukizidi kufuatilia kujua yale ambayo yatakuwa yakichipuka tunaposonga. Na vile vile nimkumbushe mtazamaji kwamba kwenye mikutano ya Rais William Ruto siku ya leo ameweza pia kuangazia baadhi ya maswala ambayo yanaathiri Afrika kwa ujumla, ambapo ameweza kutetea Afrika kuhusiana na maswala ya mikopo, ambapo amesema kwamba kuna namna ambavyo Afrika haipewi nafasi nzuri ikifika ni maswala ya mikopo hapa barani Afrika, kwamba wanapopiga msasa kuhusiana na mikopo, kutoa mikopo hawafanyi kwa njia ambayo ni njia nzuri, ama anasema kwamba kuna namna ambavyo Afrika haiangaliwi kwa jicho ambalo ni la kisawa ikilinganishwa na mataifa mengine ama bara tofauti tofauti. Basi akataka Afrika iweze kusimama na kuinuka kuhusiana na swala hilo la kupigwa msasa kuhusiana na masuala ya mikopo. Na basi kando na hayo vile vile leo kutakuwa na mkutano itakapogonga saa 12, mkutano ambao utakuwa ukijadili masuala ya nchi ya DRC, masuala ya kule Goma ambapo kumekuwa na vita vya kila aina. Kwa hivyo kuanzia saa 12 kutakuwa na mkutano huu utakaowaleta kwa pamoja marais tofauti tofauti, na tutakuwa pale kuhakikisha tumeweza kumfahamisha Mtazamaji, na kuhusiana na mkutano huo utakaoanza saa 12 jioni utakaokuwa vile vile ukiendeshwa na Rais William Ruto na marais wengine wa Jumuiya ya Afrika Mashariki pamoja na Afrika Kusini. Kufikia hapo nataka nirejeshe studioni, nitakuwa nikimfahamisha mtazamaji mengi zaidi tutakapokuwa tukiendelea na taarifa zetu. Samamani.
Asante sana Daniel Kariuki kwa tathmini hiyo kuhusiana na safari nzima hiyo ya Raila Odinga katika juhudi zake za kutoa wadhifa wa mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika AUC kule jijini Addis Ababa nchini Ethiopia. Na tusonge mbele. Baadhi